أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaishi na kitabu chetu Hikbatun min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu sana 91 Hijriya. Lengo na madhumuni ya kusoma kitabu hichi ni kuweza kuyajua yale yote ambayo yameingizwa na kuchafuliwa dini kupitia wale wema tunaotarajia katika dini hii, wakiwemo maswahaba kipindi ambacho mtume kafariki. Amekigawa katika sehemu kubwa tatu kitabu hichi. Sehemu ya kwanza amekiita al-maqsud al-awwal, kaifa naqra'u tarikh. Al-maqsud athani, wa liman naqra'u tarikh. Al-maqsud thalith, kutambua zile wasail za wale watu wa taarifa. Tukiwa bado tunaishi na al-maqsud al-awwal, kaifa naqra'u tarikh, tukiwa tunaendelea ukurasa wetu wa 19 leo, tukianza hapo juu kabisa kuunganisha na sehemu inayofuata, akiwa ametutahadharisha baada ya kunukuu maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya kwamba moja katika misingi mikubwa ya sisi kuweza kutambua taarifa na kuthibitisha kile kilichoelezwa kwamba tukichukue, ingawa historia imekuwa ni ngumu sana kwenye isnadi. Unaweza ukapata isnadi lakini ikawa bado isnadi hiyo si toshelevu, lakini tutajisaidia kwa kurejea katika misingi mikuu ambayo itakuwa ni taarifa sahihi juu ya hao maswahaba kutoka ndani ya Qur'ani tukufu na taarifa sahihi juu ya maswahaba kutoka Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lolote litakalonenwa dhidi yao wao, ikiwa tumekosa isnadi au ipo lakini sio sahihi, basi tutarejea katika msingi mkuu wa taarifa zao hao viumbe, nao ni msingi wa Qur'ani tukufu pamoja na hadithi sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akajaribu kutupa baadhi ya vitabu na waandishi wake, akatutajia hapa kakutubi Abbas Al-Aqadi, kakutubi Khalid Muhammad Khalid, vitabu vipo vimenea, kakutubi Taha Husaini, kutubi George Zaidani An-Nasrani na vinginevyo hivyo. Akatupa tahadhari sana kukaa na kusoma vitabu hivyo tujue ndani yake kuna nini. Akasema fahaulai, hao wote ambao amewataja hapo, indama yatakallamuna ani tarikh, wanapozungumza kuhusiana na historia, yahtamuna bisiyaqi wa jamali alqissa, wao zaidi wanachoangalia ule mtiririko na ule uzuri wa kisa, wa husni sabki, na namna kilivyoshikana kile kisa, tukio mpaka tukio jingine. Hilo ndo kubwa ambalo wanalitazama sana wanaponukuu kisa na kukitia katika vitabu vyao. Bighadhi nadhari, wao wanakuwa wanafumba jicho lao, mtazamo wao, amma idha kanat hadhihi alqissa sahiha am la, kwa kutojiuliza iwapo kisa hichi ni sahihi au la. Hilo wao wanalifumbia jicho, wanakuwa hawanalo. Bighadhi an-nadhari amma idha kanat hadhihi alqissa sahiha am la, wanafumba jicho na kuto kuangalia pale ambapo inafaa kujiuliza kisa hichi ni sahihi au si sahihi. Wa baadhuhum, na baadhi yao, yaksidu atashwiha, na wengine hawana jingine wanalikusudia zaidi ya kupotosha tu. Lengo lao ni kupotosha na kuharibu tu, lihajatin fi nafsihi, kwa sababu tu ya malengo yaliyo katika nafsi yake mwenyewe. Anafanya hivyo, anataka hasa watu wapotoke, waache kule ambapo waliko, waende kule anakotaka yeye kwa malengo yake. Almuhimu an yaqussa alayka qissatan jamila muthira, kitu ambacho ni muhimu kwake yeye ni kule kwamba yeye asimulie kisa ambacho ni kizuri tena ni chenye mvuto sana na athari kwa wale wanaosikiliza. Yeye hilo ndio kubwa analitazama na kuona umuhimu, kisha anatia kwenye kitabu chake kisa hicho. Kwa hivyo vitabu ambavyo kaviashiria, basi ndio mtiririko mkubwa ambao wao wanao dukani. Katika vitabu hivi sasa, ukienda madukani, kuna kitabu ambacho kimeandikwa Rijalu Haula Rasul cha huyo Khalid huyo, Rijalu Haula Rasul. Kitabu hichi hata wale mashia huwa wanafika pahala wakakifanyia ni marejeo katika yale ambayo wanayamini yalikuwa ndani ya kitabu hichi. Kasema huyu, fungua ukurasa fulani kwa fulani. Kwa unakuta yeye Shia mara nyingi sana hoja zake kubwa ni kurejea katika vitabu ambavyo vimeandikwa na baadhi ya masuni ambao si mashia. Unapinga nini masuni wenzio wanasema hivi, na ile mlithibitisha, urejee kitabu fulani kurasa fulani, basi kwa hapo nakuwa ushamalizwa wewe. Kwa hivyo katahadharisha shekhe vitabu hivyo, sababu kubwa ni hii hapa hii. Anasema wa min alkutubi lati yajibu alhadharu minha. Sasa tukiacha hivyo, pia miongoni mwa vitabu vingine ambavyo ni wajibu sisi kutahadhari navyo vitabu hivyo ni hivi vifuatavyo. Kuna kitabu kinaitwa Al-Aghani li Abi al-Faraji al-Isbahani. Kitabu hicho wa kitabun samarin wa shi'rin wa tarabin, ni kitabu ambacho kina nyingi story na mashairi, pia kina tenzi nyingi sana. Lakinahu Shabahu bikathiri min al-akhbari al-batila, kitabu hicho kimeingiwa na nyingi sana miongoni mwa taarifa za uongo. Lakinahu shabahu bikathirin min al-akhbari al-batila, kitabu hicho kimeingiwa na nyingi miongoni mwa taarifa ambazo ni za uongo. Kwa hiyo tutahadhari tunapokamata kitabu hicho tujue kwamba kuna nini ndani yake. Kitabu kingine anasema Shekhe Al-Iqdu Al-Farid, Al-Iqdu Al-Farid li Ibn Abd Rabbih Al-Andalusi, wa kitabu adabin aidan, pia ni kitabu ambacho kinazungumzia fasihi, lakinahu lam yakhlu min at-ta'ni, lam yakhlu min ta'nin, kitabu hicho hakijaepukwa ndani yake na lawama, hasa maneno yaliyokuwa mabaya dhidi ya viumbe watukufu hao maswahaba. Lam yakhlu min ta'nin, hakijaepukwa kulalamikiwa, kukosolewa na wale wenye itikadi sahihi juu yale ambayo yameandikwa humo ndani ya kitabu hicho. Neno lam yakhlu ni kuepukwa, khala. Kwa hiyo majzum bihadfi harfi al-ila, lam yakhlu, kama wale waliposema wao kwa wao kuambizana, ili baba yenu nyinyi akupendeni, basi njia nzuri na mbadala ni nyinyi kumuondosha Yusufu katika uso baba yake. Mkifanya hivyo tu, ni wazi kwamba sasa nyinyi mtapendeza na mtakuwa safi kwa baba yake. Ama Yusufu akiendelea kuwepo hapo, hakika kwamba bado nyinyi mtakuwa hamtopendeza. Lam yakhlu yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di qauman salihin uqtulu Yusufa au tarahuhu ardan, muweni Yusufu au mtupeni ardhi ya mbali kabisa. Yakhlu lakum wajhu abikum ni jawabu talabi ya amri uqtulu Yusufa. Kwa hiyo yakhlu lakum wajhu abikum, utakuwa mwepesi, utasafika uso baba yenu kwake yeye, watakunu min ba'di qauman salihina, na mtakuwa baada yake yeye kwa watu wema sana, kwa nabii, kwa mzee Yakubu ambaye ni baba wa Yusufu. Neno yakhlu limetumika, na hapa anasema lam yakhlu min ta'nin, kwa maana ya kwamba hali kuepukwa na ta'ni, kukosolewa hicho kitabu hicho. Haya ni maneno ya Kiarabu ambayo wakati mwingine moja katika faida kubwa ya lugha ya Kiarabu, Muislamu nataka uelewe hili. Maneno ya Kiarabu kama ilivyokuwa lugha nyingine, waweza kukuta neno moja lina maana zaidi ya moja. Hilo hata lugha nyingine unaweza kupata neno moja lina maana zaidi ya moja, lakini sasa kuna kitu kwenye Kiarabu hakuna lugha nyingine zaidi ya Kiarabu. Neno lile lile lina maana na kinyume chake, lile lile lina maana na kinyume cha maana ile. Unapotumia neno dhanna katika lugha ya Kiarabu, dhanna ina maana ya dhanna kwa maana ya yakini, na dhanna kwa maana ya shaka, kwa maana ya dhana. Na yote haya ndani ya Qur'ani yametumika. Kuna pahala dhanna kwa maana ya hakika, yakini, wakayakinisha, na dhanna kwa maana ya shaka na wasiwasi. Inakuja maana hiyo. Quru ina maana ya usafi na uchafu kwa maana ya hedhi. Neno hilo moja. Kwa hiyo unapolikuta pale imetumika, basi jue inakuwa na maana. Na miongoni mwa ikhtilafu ya wanazuoni kuhesabu jua yule ambaye amempa talaka mkewe, akihesabu tuhuri kwamba muda amekaa twahara tatu, mwingine hedhi tatu. Sasa anayefasiri kwa maana ya kwamba quruu kwa maana ya hedhi tatu, na yule anayefasiri kwa maana ya twahara, kwa maana hiyo ikiwa mke yule ameingia hedhi ya kwanza, ameingia hedhi ya pili, ya hedhi ya tatu, hajaimaliza kii kwenye hedhi, basi anahesabu hedhi, manake huyu ameshamaliza. Wewe ukitaka kwenda kumposa kamuoe tena.
Ama anahesabu tahara kwa maana ya quru, manake mpaka awe safi ndipo itakuwa imemalizika. Kwa hiyo anasema bado huyo muda anao. Kwa hiyo ikhilafu kwenye neno quru, tahara na hedhi, na ndivyo walivyo wanazuoni mkhtalifiana katika masala hayo, katika mazingira kama hayo. Unahesabu hedhi manake bado, unahesabu tahara hedhi tayari, unahesabu tahara bado mpaka ingie kwenye tahara, hapo atakuwa sasa ameshamaliza. Neno quru ndio lilivyo, lam yakhlu hapa kwa maana ya kusafika kule, lakini hapa kwa maana hali, yani halikosi, ndipo kinyume chake. Sasa haya ndio maneno ya Kiarabu yanavyotumika, na ndio lugha ya Kiarabu, na ujasiri wa Kiarabu katika lugha nyingine ni huu kwamba upana wake ni mkubwa sana, neno moja na maana yake na maana ya kinyume chake. Kitabu kingine ambacho kimezungumzwa Al-Imamatu wa Siasa, kitabu ambacho kinazungumzia uongozi na siasa. Al-Mansubu li Ibn Qutayba, ambacho kinanasibisha kwa Al-Qutayba, wa makdhubun alayhi, na huyu ni mtu ambaye amekanushwa kwamba kapingwa, ni mwongo, watu wamemhesabu kama ni mwongo. Na kitabu kingine Muruju Dhahabi lilmasudi wa huwa bila isnada, nacho kitabu ambacho kimeeleza taarifa lakini hakina isnadi yote, anacho bwana. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, akasema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah Allah amrehim, fi tarikh al-Mas'udi, katika historia huyo al-Mas'udi, min al-akadhibi, miongoni mwa uongo ambao yeye anayo, ma la yuhsihi illa Allah, uongo ambao hakuna anayeweza kuudhibiti isipokuwa ni Allah. Yani kuonesha kwamba jamaa muongo kweli, kwa uongo mwingi sana. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema huyu bwana huyu fi tarikh al-Mas'udi min al-akadhibi, ni miongoni mwa watu walikuwa uongo sana, ma uongo alikuwa nao, la yuhsihi illa Allah, hakuna anayedhibiti na kujua hasa wingi wake kiasi gani kasema uongo isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Hii inaonyesha wazi kwamba ni katika watu waongo sana. Kwa hiyo tutahadhari na kitabu chake bwana kwa sifa hizo alizokuwa nazo ambazo si sahihi. Anasema fa kaifa yuthaqu bihikayatin munqati'a al-isnadi fi kitabin kad urifa bikathrati al-kadhibi, vipi paaminiwe? Fa kaifa yuthaqu, vipi paaminiwe, bihikayatin, kwa hikaya ambayo munqati'ati al-isnadi, ambayo isnadi yake imekatika, fi kitabin, katika kitabu, qad urifa bikathrati kadhibi, mtu mwenyewe amejulikana kwa wingi wa uongo. Vipi kiaminiwe kitabu hicho? Huu ni msiba mkubwa sana kwa kweli. Tuna kila sababu ya kuambia dua wanazuoni, akiwemo huyu bwana kitabu chake hichi. Mimi narejea tena kusema 2003 tukiwa dukani kwa duka wakati ule Sheikh Haddadi likiwa lipo Forodhani, sio hapa, ndani ya dukani mwake kaingia mtu ambaye ni Shia, tunamjua sote. Mabishano makubwa na muuza duka wakati huo pa eneo lile, akavuta kitabu akasema, akituonesha kitabu ambacho kinajulikana sana na wengi masunni na kikubali bila wasiwasi wote. Mimi nilitoka pale, subhanallah, nikakama niliyochanganyikiwa, kitabu hichi nacho kinazungumza hivi, lakini ndio kinaaminiwa sana. Lakini leo tunapata kupitia kitabu hichi sababu ya kwamba vitabu vile havifai ni nini. Leo wanazuoni wamefanya kazi kubwa sana ya utafiti wa kina na kuangalia sababu kubwa ni nini. Kwa tukaeleza kwamba historia ni swala zito kidogo, halina isnadi kama ilivyokuwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na inapotokea isnadi, basi bado kuna watu ambao hawajahakikiwa wameingizwa mule katika ile isnadi ile, katika kile kisa au zile habari, zile taarifa. Kwa hivyo sisi tusiamini hikaya ambazo zimezungumzwa, ima tuzifuatilie kwa usahihi wake. Umekosa isnadi iliyokuwa sahihi, basi rejea kwenye marejeo makubwa, misingi mikuu, ama ni Qur'ani au ni Sunna, basi Hapa ndipo alipotuweza akatukosha kwamba jamaa akapiga mstari, angalia sasa, kubali au kataa, hoja ni hiyo hapo hiyo. Na alikizungumza hayo akionesha ubaya wa moja katika makhalifa wakubwa waliosimamia ukhalifa baada ya Mtume kufariki. Moja kwa moja akaingia hata kumzungumzia Muawiya bin Abi Sufyan. Kwa hivyo kitabu hichi ni vitabu ambavyo vinatuzindua sana Waislamu, kutuweka katika mstari na kuweza kujua nini cha kufanya hasa unapokumbana na watu wa aina hii, na pale ambapo unakutana vitabu vina maelezo kama haya, nini cha kufanya ili ukae katika msingi na salama katika itikadi yako. Kwa nasema vipi kiaminiwe kitabu hichi ambacho kina hikaya ambayo imekatika isnadi yake kwenye kitabu chake ambacho kinajulikana kwa uongo mwingi sana. Kitabu hicho anasema rejea Minhaju Sunna An-Nabawiyya, mwandishi ameandika na ameweza kueleza Minhaju Sunna Nabawiyya juzu ya 4 ukurasa wa 84. Waqala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, na anasema al-Hafidh Ibn Hajar Allah amrehemu, wa kutubuhu tafiha. Ibn Hajari anasema vitabu vyake nani? Al-Mas'udi, vitabu vyake tafiha, vimepinda, kwa maana vimekosea njia, vimepotoka, vimepinda kweli kweli vitabu vyake bwana huyo. Biannahu, kwani yeye kana shiia mu'taziliya, yeye alikuwa ni Shia, halisi yake ni Shia tena mu'taziliya. Na wengi ambao wameingia katika itizal waliochipukia kwenye masuni wakaenda kwa Mu'tazila, basi anamalizikia kwenye Shia, kwa sababu anaungana kule kule kutumia zaidi akili kuliko ushahidi, na kutafuta sasa ushahidi umuunge mkono akili yake, kupewa taarifa ambazo zimekosa, lakini akazingiza kwenye akili yake, inakuwaje? Huyu ndiye mwenyewe hasa ni katika ukoo wa Nabii Muhammad sallama, Sayyidina Ali. Vipi leo uongozi ashuka mpaka anashuka Sayyidina Ali, kwa vipi? Kutumia ile akili zaidi. Kwa hiyo bwana anasema ni Shia halafu ni Mu'tazila, asili yake ni Shia ambaye ni Mu'tazila. Rejea kitabu Lisanul Mizani juzu ya 5 ukurasa 532, Maktabul Matbuati Alislamia. Kwa ukitaka zaidi taarifa zake bwana huyu Al-Mas'udi. Sharhu Nahjul Balagha, kitabu cha 5, kitabu ambacho kinazungumzia sherehe, ufafanuzi wa kitabu Nahjul Balagha, kitabu ambacho kimeandikwa na Mashia. Sasa sherehe yake kuna watu wamesherehesha Nahjul Balagha, manake wao walivyoandika kitabu hicho walikusudia njia iliyokuwa nzuri na sahihi iliyokwenda sana katika kumfahamisha mtu kwenye usahihi. Nahjul Balagha li'Abdul Hamid ibn Abi al-Hadid al-Mu'tazili. Kitabu hichi amekisherehesha Abdul Hamid ibn Abi al-Hadid al-Mu'tazili, naye ni Mu'tazila huyu. Wa huwa dha'ifun 'inda ulama al-jarh wa ta'dil, na huyu ni mwanazuoni ambaye ni dhaifu sana mbele ya ulama jarh wa ta'dil, wanazuoni wanaosifika na kazi ya jarh wa ta'dil, kumuonesha mtu kasoro zake kwamba huyu amepinda katika masala fulani, hafai katika masuala haya, na huyo yuko sahihi kwa mujibu wa taarifa hizi maulama waliobobea katika fani hiyo, basi huyu ni dhaifu, hafai. Bal an-nadhir fi sababi ta'rifi Ibn Abi al-Hadidi kitabahu hadha yajidu nafsahu mulzaman bi an yushakka fi al-kitabi wa sahibihi. Zaidi ya hayo, yeyote ambaye atakayeangalia kwa undani fi sababi taarifi Ibn Abi al-Hadid kitabahu, sababu iliyopelekea kutunga huyu Ibn al-Hadid kitabu chake hicho, hadha kitabu chake hicho, hadha yajidu nafsahu, atakuta yeye mwenyewe mulzaman, analazimishwa na kupitia hayo maelezo akayosoma, bi an yushakka fil kitabi wa sahibihi, kwamba paingiwe shaka, patiliwe shaka na hicho kitabu, kwenye hicho kitabu na mtunzi wa hicho kitabu kabisa. Atakayesoma tu yule msomaji mwenye kukitazama kwa makini, kwa kuzingatia yaliyokuwa ndani yake, basi yeye mwenyewe atakuta kwamba lazima amelazimika, amelazimishwa na namna ambavyo kitabu kinamwelekeza kwamba patiliwe shaka na kitabu hichi na muhusika wa kitabu hichi. Faqad allafahu, amekitunga hichi kitabu min ajli alwaziri Ibn Alqalmi, kwa ajili ya kumtetea alwaziri Ibn Alqalmi alladhi kana sababan fi maqtal malyon muslimin fi Baghdadi ala yadi Tatari, ambayo huyu alikuwa sababu kubwa sana ya kuuliwa mamilioni ya Waislamu katika nchi ya Iraq Baghdadi, kupitia mikono haya Mongolia, Mongolia yadi Tatari. Yeye alikuwa sababu kubwa sana ya watu kuuliwa katika mazingira hayo. Sasa ikiwa mtu huyu ambaye amesababisha mamilioni ya Waislamu kuuliwa, alafu wewe unaandika kumtetea mtu aina hii, nini maana yake? Kwa sababu kubwa aliandika kumtetea huyu bwana ambaye yeye alikuwa ndio sababu kubwa iliyopelekea Waislamu wengi kuuliwa kupitia hawa Tatari Mongolia. Qala Al-Khwanisari an kitabi Ibn Abi al-Hadidi hadha, anasema mwanazuoni huyu Al-Khwanisari kuhusiana na kitabu hichi cha Ibn al-Hadidi hadha, sannafahu, amekitunga kitabu hicho likhazanati kutubi alwaziri Muayyadi ad-Din Muhammad ibn al-Qalmi. Lengo lake ni kwa sababu ya kustore vitabu vya waziri viendelee kuwepo kama vina nafasi katika jamii ya Kiislamu. Anavitia nguvu katika store ya vitabu vya ule waziri Muayyad Dini, anajulikana kwa jina hilo Muhammad ibn al-Qalmi. Ametunga kubwa zaidi ni kwa sababu ya kutetea kwamba ni muhimu vitabu vyake vifuatiliwe, basi hakuna jingine, na mtu ambaye anajulikana kwamba si mtu sahihi. Hatta inna kathiran min alulama'i shia dhammu sahiba alkitabi wa kitabahu, mpaka miongoni mwa maulama wa Shia wamemlaumu sana mwenye kitabu hichi na kitabu chake. Faqala Almirza, akasema huyu Almirza Habibullah ambaye anajulikana kwa jina la Habibullah Al-Khuniyu yasifu Ibn Abi al-Hadidi, yeye anamsifu Ibn al-Hadidi. Hawa wote waliomkosoa kupitia kitabu chake hichi, basi wengi miongoni mwa ulama wa Kishia wamemlaumu sana mwandishi wa kitabu hichi na kitabu chake, na akasema huyu bwana Al-Mirza Habibullah, ni Habibullah kipenzi wa Allah huyo ndio walivyo. Al-Khuniyu yasifu Ibn Abil Hadidi, anamsifu huyu akimweleza huyu Ibn Abil Hadidi laysa min ahli diraya wal athari, kwamba huyu si miongoni mwa watu wanaojua diraya, yani wenye elimu ya kutosha juu ya utambuzi wa kile ambacho kimeandikwa, wal athari, na si mtu ambaye mtaalamu wa kujua athari, kwa maana yale maelezo sahihi kama ni hadithi au akwali zilizokuwa kwa maswahaba. Wa anna ra'yahu, na kwamba rai yake fasidun, ni mbaya, wa nadharahu kasid, na mtazamo wake si mtazamo uliokuwa sahihi. Wa annahu aktharu min al-lajjaji, na yeye ni mwingi zaidi, aktharu min al-lijaji, Ni mwingi sana kuliko kule kuyumba kuna kuonekana kuyumba kwa mawimbi ya bahari, basi anayumba zaidi, yani amekithiri katika kuyumba, si mtu ambaye alitulia katika msimamo. Wa annahu adalla kathiran, na yeye kapoteza wengi sana. Wa dhalla an sawai sabil, na pia yeye mwenyewe kapotea kunako njia sahihi. Wa annahu adalla kathiran, kwamba yeye wengi kawapoteza. Wa dhalla an sawai sabil, lakini pia kapotea kunako njia iliyokuwa sahihi. Amma an kitabihi, ama kuhusiana kitabu chake, fawasafahu Almirza bisifatin idda, amekisifu sana Almirza kwa sifa mbalimbali. Mina miongoni mwa sifa hizo amekifa sifa zifuatazo: jasadun bila ruhi, ni kitabu ambacho ni mwili pasina kuwa na roho. Ni jasadun bila ruhi, ni kiwiliwili ambacho kimekosa roho, hakiko vyema. Yaduru ala alqishri duna allubabi, kitabu hichi kinazunguka kuwa na ganda, yani kava, duna lubabi, lakini hakuna kini ndani yake, yani ukifungua hivi hamna kitu ndani. Laisa lahu kathirun faida, hakina faida nyingi kitabu hichi. Fihi ta'wilatun ba'idatun, ndani yake kuna tawili mbalimbali, yani tafsiri ambazo ziko mbali kabisa na usahihi. Tashmaizu anha tibau, kiasi ambacho ile tibaa, hisia sahihi, imani sahihi ya mtu, basi kupitia vitabu hivyo imani yake inakuwa inasisimkwa, kwa maana inakimbia. Watanfiru anha alasma'u, na masikio yanakimbia taarifa zilizokuwa ndani ya kitabu hicho, yanakuwa hayawezi kusikiliza kutokana na hali ambayo ilikuwa na kitabu hicho. Hivi ndivyo ilivyosifiwa: jasadun bila ruh, alqishru duna lubabi, laysa lahu kathirun faida, kitabu hicho hakina faida nyingi. Fi ta'wilatun ba'idatun tashmaizu an attibaa wa tanfiru anha alasma'. Qala adh-Dhahabi, anasema al-Imam Dhahabi rahimahullahu ta'ala, wulida sana, amezaliwa mwaka 355 Hijri. Wa huwa jamiu kitabi Nahj al-Balagha, yeye hasa ndiye aliyekikusanya kitabu kiitwacho Nahjul Balagha almansuba alfadhuhu ila al-Imam Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Kitabu hicho matamshi yake au maandishi yake yaliyomo ndani yamenasibishwa kwa al-Imamu Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Wala asanida lidhalika, na hakuna isnadi juu ya hilo, lakini kimetegemezwa matamshi yake kwamba hichi kitabu kinamhusu Sayyidina Ali, yani maandishi yake, maelezo yake ndani yote yametegemezwa kwamba haya ni maneno ambayo ameyasema Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Wala asanida lidhalika, na hakuna isnadi katika hilo. Wa ba'dhuha batilun, na baadhi yake hakika ni batili, si sahihi, akiyamo ndani mo. Wa fihi haqqun, ndani yake yako mambo ambayo ni haki yameelezwa, lakini pia batili imo ndani yake. Walakin fihi mawdu'atun hasha al-imama min an-nutq biha, ndani yake kuna maudhui ambazo kwa kweli ni mbali kabisa Imamu Sayyidina Ali kuweza kuyatamka hayo, lakini yamo ndani yayo. Ukitazama kwamba da ya mambo si rahisi, kiongozi kama yule, khalifa kama yule aliyetambulikana katika Uislamu zama za Mtume mpaka Mtume anafariki, alafu anasema maneno kama yale, hasha imama min an-nutq biha. Waqila bal jamu akhihi ar-Ridha, anasema ni mkusanyo ndugu yake Ar-Ridha, anasema ndugu yake Ridha ndiye ambaye alikusanya yalikuwa ndani ya kitabu hicho, si yeye. Ndugu yake Ridha ndiye ambaye alikusanya hayo yaliyo ndani ya kitabu cha Nahjul Balagha.